Mwenyekiti na msomi wakili, nimekusikiliza. Mimi napenda kuwa wazi. Kwanza niseme ukweli kwamba mkataba unatakiwa ujitetee na kujisimamia. Mkataba hautetewi, na ukitaka kuutetea usome. Kwa hiyo kwanza niseme nimemsikia waziri mkuu anasema na kuwataka Watanzania wawe na imani na serikali. Nataka niwaombe kwanza wasimwamini waziri mkuu, haaminiki. Amewahi kutudanganya kwenye mambo serious, kwa hiyo hata kwenye hili wasimwamini. Katika mtu ambaye anatakiwa kuaminiwa wa mwisho kabisa katika serikali ni waziri mkuu, na kwa hili linaloendelea nalo tuitishe uwajibikaji wake. Mimi nadhani angemsaidia rais kwa kukaa pembeni. Hilo ni jambo la kwanza. Pili, anasema Watanzania wawe na imani na serikali. Katika masuala ya uwekezaji, sio masuala ya imani, ni masuala ya data na facts. Imani peleka kanisani na msikitini. Kwenye swala la uwekezaji sio imani, ni data, fact na tafiti za kisayansi. Tunasikia bla bla kutoka kwa kiongozi mkuu wa serikali, hatupi baseline ya fact zake, hatupi data zinazounga mkono msimamo wake, na hakuna tafiti au feasibility study yoyote iliyofikishwa bungeni ambayo ndio kigezo cha waziri mkuu kutolea kauli. Huwezi kutengeneza au kuendesha serikali kama mpiga ramli chonganishi. Serikali it works on research, data na facts ambazo ni measured kisayansi. Mpaka leo hii hakuna alichofanya, anacheza na maneno. Huyu huyu anawaambia Watanzania wakusanye maoni. Tunamuuliza hayo maoni yanakusanywa na nani, kwa kipindi gani, yaende wapi, ili yakafanye nini, na yarakibishe mkataba upi? Kwa sababu huwezi kusema mkataba ni sahihi, tutampa DP World, umeshafanya maamuzi, alafu naambia watu watoe maoni. Jambo lingine ambalo ni obvious kuhusiana na mkataba, hoja za tunazopigania kuhusu mkataba huu ziko bayana. Waziri mkuu hatujibu. Sheria namba 449, sura ya 449 na sheria sura ya 450 kuhusu ulinzi wa rasilimali za nchi na kuhusu ushughulikiwaji wa vifungu vyenye utata walizifuata? Je, vipengele vya mkataba huu vinaoana na sheria hizi? Hatujibu. Waziri mkuu anachotakiwa kutuambia kwa nini wanataka kubadili sheria ili kuficha ujambazi wanaofanya kupitia DP World. Kwa nini anataka kubadili sheria? Ndio majibu hatujibu. Tunataka waziri mkuu atujibu. Tunauliza maswali fair. Anasema mkataba huu sio wa miaka 100, haimo. Atuambie ni wa miaka mingapi? Kwa nini ajibu? Na wanasema mkataba huu unaleta tija kwa Tanzania. Tunataka kusema bandari na maziwa yote makuu yaliyowekwa kwenye mkataba huu ni ya Tanganyika. Kama mkataba huu ni wa maslahi na ni swala la muungano, kwa nini bandari za Zanzibar hazimo? Ndio maswali yatujibu sisi na jibu lake turizike. Na atuambie katika bandari hii mapato yanayopatikana kulingana na uwekezaji huu wa DP World yanakwenda kwa nani? Ni mapato ya muungano au ni mapato ya Tanganyika? Zanzibar yumo au hayumo? Tunachohoji sisi ni kwa sababu CCM hajawahi, viongozi wa CCM hawajawahi kuwa wa kweli, kwa hiyo hawaaminiki. Ni wakumbushe wa Tanzania, wakati wanaibinafsisha TANESCO kwa marungu na mabomu ya polisi kuingiza Net Group, walituahidi nini na nini kikatokea? Wakaja wakaingiza watu TRC, watu wakaishia kubeba vichwa vya treni kutoka hapa kurudi navyo India.
Nini kilitokea? Kwa sababu wanatuambia tuamini na hawajatuonesha ni wapi waliona wamekosea na wameboresha kipi. Walikosea. Twende swala la NBC, ubinafsishaji wa NBC ulivyokuwa vituko. Benki iliuzwa bei ya sale. Then the same people kwa njia ile ile wanakuja kutuambia kwamba sasa wana muujiza wa kugeuza jiwe kuwa mkate. Nataka kuwaomba Watanzania wasimwamini kabisa waziri mkuu kwa sababu hana fakti za kitaalamu, hana utafiti wowote aliotoa, wala hana baseline research yoyote atakayoweza kutuambia inayounga mkono maelezo yake ya ushawishi. Sisi tunamuomba na kumsihi kwamba ana nafasi ya kumsaidia, wana nafasi ya kumsaidia rais. Na mtu wa kwanza pale ni waziri mkuu. Hii ninarudia mara ya pili, ni waziri mkuu, na mwingine Waziri Mbarawa, kwa sababu hicho alichofanya ni uhaini dhidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tumwambie waziri mkuu, this is very serious. Yaani si akafikiri ni vitu vya kucheza kwa maneno, wanapocheza namna hiyo wanavyofikiri. Tunapowaambia kwamba nchi hii inaongozwa kwa sheria, walizitunga wao, sio sisi. Kwa hiyo kile walichokifanya, tunataka chochote kilichofanywa nje ya kanuni, nje ya katiba, nje ya sheria kirekebishwe. Huwezi ukajustify kosa kwa urefu wa maneno. Kosa ni kosa. Mkataba huu ni batili. Ndio hoja yetu. Mkataba huu ni batili. Watanzania hawajashirikishwa. Waziri mkuu hajatuambia mpaka leo ni kwa namna gani mtu kutoka Namanyere, namna gani mtu kutoka Mbamba Bay angeweza kuondoka saa 7 mchana akafika ukumbi wa Msekwa kesho saa 6 mchana atoe maoni ambayo mkataba haujawekwa, umefichwa, akatoe maoni kuhusu mkataba huu. Hajatujibu hilo jambo. Anawaambia Watanzania muwe na imani. Naomba Watanzania, katika mtu ambaye wasimuamini kabisa ni waziri mkuu, kwa sababu tuna uthibitisho amesema uongo na hajawahi kuomba radhi. Bingwa wa kusema uongo na mgumu wa kuomba radhi, bora umwamini shetani kuliko mtu wa namna hiyo. Na ifike wakati kama taifa tuambiane ukweli kwa maneno yanayostahili. Ametudanganya kuhusu kifo cha hayati John Pombe Magufuli, na wote tunajua ni mwongo, alitudanganya. Anarudia kwenye jambo serious kama hili, anadanganya mara ya 5 sasa kama sikosei, kwa waziri mkuu. Anarudia uongo wake hadharani na hatupi fact kulingana na hoja wanazotoa wananchi. Wazee wetu, tumekuja leo kuzungumza na wazee wetu kwa nia moja, tuwaambie ukweli kwamba by whatever means necessary, hakuna mtu ataingia pale bandarini kwa huu mkataba. Yaani huu mkataba hatutaacha mtu aingie kwenye bandari zetu kupitia huu mkataba. Huu ujumbe wa uchukue black and white. Yaani there is no compromise, there is no way, there is no interpretation itaruhusu. Hatutakubali kitu chochote, kwa sababu wao wameamua kulizungumza nje na sisi tunalizungumza nje, na itakapofika kuzungumza ndani tutazungumza ndani. Hakuna jambo lolote litakalotulazimisha sisi kukubali upuuzi wa namna hii, na elimu yote tulionayo kukubali upuuzi wa namna hii tu kwa sababu watu wachache au kigenge cha watu wachache kinafikiri sisi ni kondoo wao, kwa hiyo watatupeleka machinjoni namna na kwa kadri na kwa siku watakazotaka wao. Kondoo tumegeuka kuwa mbuzi. Tutahoji kila hatua, hatutalala wala kulaza shingo letu, watuchinje wanavyotaka. Kwa hiyo waelewe kwamba tunapozungumza wala hatuhitaji nasikia mara mkuu wa mkoa apige kelele, sijui mwingine aseme sijui fulani amefanya vizuri. Sikiliza, hatulembwi na maneno, sisi tunasoma document na tunabisha document. Waje na data, waje na facts, waje na evidence zinazo elaborate huo ufanisi. Tutaupataje wakati ile bandari zinatoka mikononi mwa Watanzania?
Tutapataje wakati tunanyimwa fursa ya kuaseti power yetu ya uhuru? Wazee wetu walitafuta uhuru kwa damu. Kuna watu wanaodanganya Watanzania kwamba kuja kwa DP World kutakuwa na miujiza kweli pale bandarini. Kuanzia lini unaweka bandari mikononi mwa watu wazi kwa mkataba wa wazi wa hovyo wa namna hii? Na ninaambia Watanzania waangalie watu walioko nyuma ya huu mkataba. Ndio maana wakati nchi yetu angalau inarudi ina mtu mwenye elementi za uzalendo, hao watu hawakuonekana kabisa hapa nchini. Saizi wamerudi wakitukana mahakama, wakiongea kwa dharau, wakiendesha mijadala. Hatujawahi kuwaona wakati kuna mafuriko, kuna maafa, kuna matatizo, hatujawaona hawa watu. Hawa watu wanakuwa kama vulture, yule ndege anayevizia mizoga. Wako hapa kwa ajili ya kuila nchi. Tanganyika hailiwi tena. Hii ndio ujumbe tunaopeleka kwamba tumekuja kuzungumza na wazee wetu na kuwaambia Tanganyika ni nchi kama ambavyo Zanzibar ni nchi. Kama ambavyo Mtanganyika hawezi kwenda kufanya mambo ya hovyo kwenye mali za Zanzibar, hatuwezi kuruhusu Mzanzibari kufanya mambo ya hovyo kwenye mali za Tanganyika. Hatuwezi kumemena maneno. Kwani tumeze maneno? Mbawala sio Mtanganyika na kwenda kuuza bandari yetu bure. Rais sio Mtanganyika, anatokea Zanzibar. Kama hichi kitu kina maslahi na fursa, kwa nini asianze na Zanzibar? Halafu tunaogopa kuwauliza watu, tukiwauliza mnasema watu wanagawa muungano. Hatugawi muungano. Hii nchi ni yetu kama Tanzania, lakini ndani ya Tanzania kuna Zanzibar na Tanganyika. Hatutakubali Wazanzibari kucheza na mali za Watanganyika. Tulifanya makosa, hatuwezi kuendelea kufanya makosa. Kwa hiyo waelewe, hatutakonyeza gizani. Kila uovu tutauita kwa jina lake na kila mmoja tutamkabili kwa namna atakavyokuja. Tanzania tulipata uhuru. Sorry, Tanganyika tulipata uhuru. Kwa masikitiko makubwa, Tanganyika alifurahia uhuru wake kwa miaka minne tu au mitatu hivi. Akabakwa akiwa mtoto mdogo kuingizwa kwenye ndoa. Hii ndoa ni ya utotoni na ndio maana inatutesa mpaka leo. Muungano usio wa Tanganyika, ndio maana changamoto hizi hawataki tukae, ni ndoa ya utotoni, tunaibidi kukaa sasa ukubwani. Kwa hiyo lazima Watanganyika sasa tuongee, na ndio maana tunasema the ultimate goal iwe katiba mpya, ili mali za Tanganyika zisimamiwe na Watanganyika, za Wazanzibari zisimamiwe na Wazanzibari, zile za muungano tuzisimamie kwa pamoja kwa maslahi ya muungano wetu. Hii biashara ya mtu kubaki na mali zao alafu anakuja kusimamia mali za watu, ndio maana wanaziila bila kuzionea huruma, ndio maana wanaingia mikataba ya hovyo, hawashituki hata tukiwaambia. Na wenzetu walioko huko wamegeuka madalali na wapiga debe. Sisi wito wetu wazee, tunashukuru mmetusikiliza, lakini moja lililotuleta ni kuwaambia kwamba mtuelewe vijana wenu. Sisi sio vijana wakaidi. Hamjawahi kutusikia tukiiba, hamjawahi kutusikia tukizulumu, hamjawasikia tukigombana na mtu, lakini mtuelewe kwa nini tumechukia kwenye hili, na tunamaanisha. Tumehesabu gharama, we are ready to pay. Nimesema tunaenda mahakamani na tunawatafadhalisha pembeni. Hawasikii, tutazungumza lugha watakayotusikiliza. Hakuna atakayetusimamisha, kwa sababu Tanganyika ni taifa na hatuwezi kuendelea kupoteza taifa letu kwa muungano usioeleweka. Tunachotaka mambo ya muungano yawekwe bayana, yapi ya Zanzibar, yapi ya Tanganyika, yapi ya muungano, utaratibu wa kusimamia ni upi, tija ni upi. Aje mwekezaji hatukatai, lakini asije mchukuaji. Huu mkataba wa DP World ni mkataba wa kijambazi, sio wa kiuwekezaji. Ndio maana wanataka usiri. Wameleta mabadiliko ya sheria kwa makusudi ili walete usiri, Watanganyika wasione tena, bunge lolote lisijadili, ni watu wanne wakikaa pale kwa sababu kuna viongozi wetu wakishachaguliwa huwa wanaamini wana akili sana kuliko wananchi. Kumbe kuwa kiongozi ni dhamana tu. Inawezekana huna akili yoyote, ila ni fursa Mungu amekupa. Kwa hiyo sikiliza wengine. Kwa hiyo sasa wanataka kuondoa uwazi ili kuleta usiri, ili watuibie. Siku tukishtuka ni kwamba kapu liko tupu. Mabadiliko yanayokwenda kufanyika ni matusi kwa rasilimali za Tanganyika. Kwa Hiyo itoshe kumfanya kila Mtanganyika asimame kwa miguu yake na kuassert power na mamlaka tuliyopewa na katiba chini ya ibara ya 8 ya katiba. Kwa hiyo sisi wazee wetu tunawaambia we have nothing isipokuwa unyonge wetu. Kwa hiyo it is better we go out there, twende tuwaambie hawa wenzetu kwamba wasituchezee. Ndicho tunachotaka, kwa wasituchezee, wala asiwepo kiongozi mwingine akahisi ataingia mikataba ya kijinga ya namna hii atabaki salama. That time is long gone. Tuko kwenye new era ambayo tunakwenda kuassert wajibu wetu kama responsible citizen wa Tanganyika, responsible citizen wa Tanzania. Kama wana mkataba mwingine watuonyeshe, huu mkataba hatuutaki, ndicho tunachowaambia. Asante wazee wangu. La mwisho lingine ambalo niliseme ni kwamba kwanza ni waombe wa Tanganyika na Watanzania wote kwa dini zenu. Najua kuna Waislamu, najua kuna Wakristo, najua kuna vikundi vya maombi, najua kuna wajadi. Kama ambavyo wazee wetu walipiga magoti wakati wakililia uhuru wa nchi hii, tunaomba turudi kwenye magoti, tumuombe Mungu kwa ajili ya taifa hili. Tunawaomba wachungaji popote mlipo, mashekhe, viongozi wa kimila, msiruhusu laana hii juu ya ardhi na katika rasilimali aliyotupa Mungu. Tuingie katika maombi ya kitaifa. Na tulikuwa tunaomba ikiwapendeza na mkiona inafaa, tarehe 14, 15 na 16 tuzitenge rasmi kama siku za maombi za kitaifa, ambapo kila mtu mahali alipo afunge na kuomba. Tunawaomba sana kwa sababu tunajua ugumu wa kazi hii, vile vile tunamhitaji Mungu. Kwa hiyo sisi tunaweza tukawa na akili, sisi tunaweza tukawa na nguvu, sisi tunaweza, lakini lazima mapenzi ya Mungu yaambatane na sisi katika kile tunataka kwenda kukifanya. Kwa hiyo niwaombe sana sana ndugu zetu wote wa dini zote watuombee. Ninachotaka kuwahakikishia na kuambia hawa wanaomezea mate rasilimali za Tanzania, hatutaipigia magoti dhuluma. Iwe giza, iwe nuru, iwe uzima, iwe mauti, hatutapiga magoti kwenye dhuluma tena ya mali zozote za Tanganyika. Kwa hiyo namna pekee ya serikali kufanya iwajibike, inayo fursa za kisheria za waziri mwenye dhamana na waziri akishirikiana na waziri wa katiba na sheria, warudi bungeni, utaratibu uanze upya. Wasipotuelewa hatutawaelewa, wakitulewa na sisi tutawalewa vile vile. Alafu mwishoni tutazungumza lugha tutakayoelewana. Tumechoka kuonewa. Asante.
Wazee waliliomba, pamoja na kwamba wamesema watazungumza kwa wakati wao. Watanzania wengi, asilimia kubwa wajui lugha ya Kiingereza, na wanakuambia wakatoe maoni. Walitakiwa wakatoe maoni, lakini pia waendelee kutoa maoni. Sasa huyu lugha gonga na hii mkataba uko kwenye lugha ya Kiingereza. Moja kati ya mambo ambayo wamependa yawepo ni kwamba kwanza, kwa sababu mkataba sisi tunaweza kufanya tukatoa tafsiri ya mkataba na serikali ikawaambia hii sio tafsiri rasmi, hiyo sio mamlaka ya kuthibitisha kwamba hiyo tafsiri iliyotolewa ni sahihi au sio sahihi. Huu mkataba huu unaitwa IGA. Kama kweli wakatoe tafsiri ya mkataba huu kwa lugha ya Kiswahili ili watu wajue hicho anachokisema ni kitu gani, hicho ambacho waziri mkuu anakitetea ni kitu gani. Ni dhahiri kwamba Mangungo wa Msovelo, chifu wa Usagara, alidanganywa kitu. Aliambia saini huu mkataba ni Ni urafiki kati yako wewe, jamii yako na Wajerumani wakiwa na Karl Peters. Lakini kwenye ule mkataba kumbe ndio alikuwa anahamisha umiliki wa Alice na najiondolea mamlaka. Kwa hiyo moja kati ya mambo ambayo wazee tumeona concern yao kwamba wanashindwa kuelewa. Kuna wako ambao wanashindwa kuelewa huu mkataba uandikwe kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo katika sehemu ya kwanza kuanza kuwajibika kwa upande wa serikali, hasa huyu waziri mkuu atumie ofisi yake na serikali yake, kwa sababu yeye ndo kiongozi wa shughuli za serikali bungeni, na naweza nikasema ni mtendaji mwandamizi wa shughuli za kiserikali, awaletee Watanzania pia mkataba huu kwa lugha ya Kiswahili. Sio tafsiri tunaitoa sisi. Tukiitoa sisi atasema hiyo tafsiri sio rasmi. Basi serikali ikatupe pia tafsiri rasmi kwa lugha ya Kiswahili ili Watanzania wote wapate fursa ya kusoma na kuuelewa.
Kutoka kwa Watanzania wote. Hakuna mtu yote mwenye haki ya kumtisha mwingine. Katika maoni si lazima yafanane au si lazima yote yampendeze kila mtu awalie katika mamlaka. Kwa hiyo tunaitaka serikali iwe na uvumilivu. Watanzania wote watoe maoni kwa jinsi wanavyoona na kusisitiza hili ambalo wakili msomi amesema kwamba tunataka huo mkataba uandikwe kwa Kiswahili, utafsiriwe. Kiswahili ndio lugha yetu. Kama serikali hii tumeivumilia kutunyima kufundisha masomo kwa Kiswahili katika elimu ya sekondari na vyuo, basi ituletee kwenye huu mkataba. Ituletee mkataba kwa Kiswahili, ndio tunataka.